Mashindano ya Arusha Super Cup 2024 ambayo yameanzishwa na chama cha soka wilaya Arusha mjini ADFA yanatarajiwa kuanza kutimua vumbi tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka huu, ikiwa ni msimu wake wa pili baada ya mwaka 2023 ambayo yalikuwa yakiitwa Mega FM Arusha Super Cup. Akizungumza na waandishi wa habari, katibu wa chama cha soka wilaya Arusha mjini ADFA Fred Kilimo Deko amesema mashindano hayo yamekuwa na soko kubwa la wachezaji kuweza kuonekana na kununuliwa na timu mbalimbali, kukuza utalii wa michezo, kuendelea kuona na kuzalisha vipaji vipya. Amesema mashindano hayo yatashirikisha timu wanachama wa chama cha soka wilaya Arusha mjini ADFA na timu ambazo sio wanachama zilizoko wilaya Arusha mjini, timu zote za taasisi, timu za vijiweni, bajaji au bodaboda, vyuo, masoko na taasisi nyingine. Hata hivyo, ameongeza kuwa bingwa mashindano hayo atapatiwa zawadi ya kikombe na fedha taslim shilingi milioni 1 na mshindi wa pili atajipatia fedha taslim shilingi 500,000, huku kukiwa na zawadi ya mfungaji bora, mchezaji bora pamoja na kocha bora na beki bora. Kwa upande wake, kiongozi wa vilabu chama cha soka la Arusha mjini ADFA Kabalika Mwasasu ametoa rai kwa timu pamoja na viongozi wa timu zitakazoshiriki mashindano hayo kujipanga ipasavyo. Mashindano ya Arusha Super Cup 2024 yana kauli mbiu isemayo palipo na utalii mpira lazima uchezwe. Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Godson Jackson.
Mashindano haya ya Arusha Super Cup mwaka 2024 yataanza rasmi tarehe 14 mwezi wa 7 2024 katika wilaya yetu ya Arusha mjini. Na huu kama alivyotoka kuzungumza mwenyekiti ni msimu wa pili wa mashindano baada ya mwaka jana mashindano haya kupata ufadhili wa Mega FM Arusha Super Cup ambao yaliweza kufana na yalifanyika kwa ufanisi mkubwa, huku yakiwa na kauli mbiu ya mpira lazima uchezwe. Lakini kwa mwaka huu mashindano haya yatakwenda na kauli mbiu palipo na utalii mpira lazima uchezwe, kwa sababu ni mashindano yako kwenye jiji la Arusha ambalo ni jiji la kitalii. Kwa hiyo yatakuwa yana support au yana promote pia yanatangaza utalii kwenye jiji letu la Arusha. Kama alivyosema, faida zimekuwa nyingi kwenye mashindano haya. Tumeweza kupata wachezaji ambao wengine wameenda kusajiliwa vilabu vikubwa Kenya, Tanzania na timu mbalimbali. Basi mashindano haya yataweza kuanza kama tulivyosema tarehe 14 mwezi wa 7, ambapo kiingilio ambacho kimepangwa na kamati ya utendaji ya chama cha mpira cha wilaya ni shilingi 200,000, ambacho kiingilio hicho kitatakiwa kilipwe kabla ya tarehe 2 mwezi wa 7, ambayo itakuwa ndio siku ya mwisho ya kuweza kulipa kiingilio kwa ajili ya mashindano haya. Mashindano haya yalianza kwa sababu mashindano ya ligi ya wilaya yalikuwa na kigezo cha umri kwamba timu zote za wilaya ziwe ni chini ya miaka 20, lakini kwenye mashindano haya kigezo cha umri hakipo. Kwa hiyo ni wachezaji wote wanaruhusiwa kucheza kwenye mashindano haya. Washiriki wa mashindano haya tumelenga ni wakina nani? Ni timu zote ambazo ziko kwenye wilaya ya Arusha mjini ambao ni wanachama wa chama cha mpira cha wilaya ya Arusha mjini ADFA. Pia timu zote za taasisi, bajaji, bodaboda, vyuo vikuu, masoko, timu za masoko, timu za makampuni na muunganiko wowote ambao unaweza kutengeneza timu au kuunda timu na kushiriki mashindano haya. Kwani lengo ni kuinua na kurejesha ile ari ya mpira wa miguu katika wilaya yetu, mkoa wetu wa Arusha. Kwenye swala la udhamini, Arusha Super Cup 2024 bado hatujapata mdhamini. Kuna watu kadhaa tumejaribu kuwafikia, lakini bado hatujapata udhibitisho wa udhamini. Kwa hiyo tunakaribisha udhamini kwa watu wote ambao wanaweza kutudhamini kwenye Arusha Super Cup, waweze tutakutana na sisi, tutaweza kukaa mezani na tutaweza kuzungumza wanaweza kutudhamini kwa upande gani. Tunahitaji wafanyabiashara, makampuni, taasisi mbalimbali, watu binafsi kuweza kudhamini mashindano haya ambayo ni makubwa kwa jiji letu la Arusha. Ukitupa udhamini kwenye mashindano haya, licha tu ya kuweza kusababisha mashindano haya yakaweza kufanyika kwa ubora, lakini pia utakuwa umeendelea kuutangaza utalii wa jiji la Arusha kupitia mashindano haya. Kwani kama unavyoona kauli mbiu yetu inavyosema, palipo na utalii mpira lazima uchezwe, basi tutaendelea kutangaza utalii kupitia mpira wa miguu. Kwenye upande wa zawadi, zawadi zipo ambapo bingwa atapatiwa kikombe pamoja na fedha taslim kiasi cha shilingi milioni 1 za Kitanzania, na kwa mshindi wa pili Atapatiwa fedha taslim shilingi 500,000 na kutakuwa na zawadi mbalimbali, mfungaji bora, mchezaji bora, kocha bora, hata na beki bora. Tunapenda pia kutoa shukrani kwa nyie waandishi wa habari ambao mmeweza kuwepo siku zote mkitusupport kuanzia mashindano yaliyoisha ligi ya wilaya, ambayo kama alivyosema mwenyekiti wangu kwamba bingwa ni Chuo cha Uhasibu Arusha. Pia tunapenda kutoa shukrani kwa viongozi wa chama cha mpira cha wilaya Arusha mjini ADFA, kamati ya mashindano ya ADFA, chama cha waamuzi kiongozwa na mwenyekiti wake Mzee Sud Abd. Pia ushirikiano ambao tunapata kutoka kwenye mobile app, tunao Soka Live ambao na wenyewe kwenye mashindano haya ya Arusha Super Cup wameweza kujitolea kwamba wana mobile applications ambao wataweza kurusha mtu yeyote ambaye atadhamini mashindano haya wataweza kumtangazia biashara zake kwa kipindi cha miezi miwili. Pia tunapenda kutoa shukrani zetu kwa timu zote na familia nzima ya mpira wa miguu ya Arusha iliyopo Arusha na kokote ndani ya nchi hii.
Niendelee kuzungumza upande ule ule wa viongozi wangu waliotangulia kuzungumza. Yes, na kuja kwenye engo yangu. Kwanza niko na viongozi wangu wa vilabu ambao ndio walengo wakuu katika ligi hii ya Arusha Super Cup. Kwa tuna mazuri yaliyopita katika msimu uliopita ambayo tuliyafanya, lakini pia kulikuwa na mabaya ambayo tuliyafanya pia. Kwa mwaka huu tunapaswa kuyarekebisha ili tuwe na ligi bora kabisa yenye ushindani. Kwa kikubwa kwa viongozi wa vilabu ambacho mimi nakiomba kutoka kwenu ni kwenda kuandaa timu vizuri yenye ushindani, ili tukikutana uwanjani kusiwe na maneno mengine zaidi ya kucheza mpira wa miguu. Kwa niwatakie mafanikio, maandalizi mazuri, na niwakaribishe rasmi msimu wa pili wa Arusha Super Cup, na sasa inaanza rasmi, twende tukashindane ili tuweze kuendelea kujengea heshima mpira wetu hapa Arusha mjini.